Kitamfanya mwalimu wa Yanga afungwe kwenye dabi ni kuchukua wachezaji wapya awapeleke kwenye dabi ya kesho. Yaani hawa sijui Celestin Ecua, sijui nani ampeleke kwenye dabi. Kesho Yanga juu Prince Dube, sawa? Au akaanza Mzize. Kesho Yanga unamuona Maxi, unamuona Pacome, unamuona na Mzize. Yaani hao watu lazima wakute kesho. Yaani namba 10 ni Pacome kesho. Mzize kushoto, Maxi kulia. Juu Dube wanaanza ushambuliaji. Kwenye kiungo alikukosekana nani? Khalid Aucho. Na utatafuta kiungo yoyote aje azibe lile gap.
Abuya si yupo?
Si ndio nakwambia anakuja pale chini anaziba lile nafasi na Mudathiri juu. Hauwezi kuweka mwalimu, hawezi kuriski kuweka mtu mpya. Ndio maana nakwambia dabi inahitaji watu wenye uzoefu na dabi. Ukitaka mkocha afungwe, aanzishe sijui Dumbia, sijui Mamadou Dumbia aweke pale juu, achukue sijui nani, sijui Kouma aweke. Mapema tu dakika ya pili ushapigwa goli 3 kwa sababu wale watu tension ya dabi hawaijui. Wanahitaji kukaa kwenye benchi kwanza, wasome mchezo, afu ndio watokee benchi waingie. Lakini ukiwaanzisha utamwona yule mzamili wa asili amekuwa Messi. Yaani utamwona yule Chasambi amekuwa Lamine Yamal kwa sababu wao hawajui tension ya dabi. Kwa ukimweka Mudathiri kwa namba 8, ukamweka Duke Abuya kama namba 6, afu kulia unampa Israel Mwenda, kushoto Shadrack Boka, sio Zimbwe.
Kwa Zimbwe hajui dabi.
Shadrack Boka. Zimbwe bado ni mgeni kaka, hakuna mtu anamwamini pale Jangwani.
Sasa mechi yenyewe ya Simba na Yanga.
Huwezi kumwamini yule. Kwa mfano bahati mbaya swa Kibu kapitia kule, unafikiri Zimbwe itakuwaje? Yaani ile pa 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 pa. Zimbwe kachekecha, kachekecha, Kibu kapita nayo. Sababu Kibu akishapita anamjua yule.
Ndio, na Diarra mjua Kibu pia.
Wote wanamjua, yani Zimbwe mwenyewe mazoezini walipokuwa akikaa Simba. Kumziwia yule Kibu akishakimbia ni kitu kigumu. Alikuwa anamweza na brother Kamza pekee.